Umbali wa kilomita takriban 80 kutoka stendi kuu ya mabasi ya 88 katika jiji la Dodoma unakutosha kukufikisha wilayani Kongwa, wilaya ambayo kimsingi pia ni jimbo la Kongwa linaloongozwa na mbunge aliyewahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Ukiwa ndani ya Kongwa utakutana na gereza la wilaya Kongwa, gereza ambalo ni miongoni mwa magereza machache hapa nchini yanayoongozwa na wanawake, tena wenye uthubutu, ujasiri, uadilifu na kutenda. Mrakibu wa magereza Tekla Erasto Nglangwa ni mkuu wa gereza la wilaya Kongwa ambaye kwa muda mfupi wa uongozi wake wa takribani mwaka mmoja kasoro ameweza kufanya mambo makubwa ambayo hayakuwahi kufanywa takribani miaka 73 ya uhai wa gereza hilo, kama anavyoelezea kiongozi huyu shupavu.
Tangu nilipofika mwaka jana mwezi wa 6 nimeweza kufanya mambo mengi tukishirikiana na maofisa na askari. Tumeweza kufanya mabadiliko makubwa hususani katika ukarabati wa ndani ya gereza kwa maana ya jiko la wafungwa na mahabusu mtaliona, lakini pia tumefanya ukarabati na utanuzi wa ofisi hii ya mkuu wa gereza. Hapo mwanzo ofisi hii haikuwa na ukubwa huu ambao mnauona. Ilikuwa ni ofisi ambayo ni ndogo, ambayo wakiingia watu wanne wanakuwa wameshatosheleza. Na hiyo ilidumu hivyo kwa kipindi cha miaka hiyo yote toka mwaka 1949. Lakini pia tumeweza kutanua hii ofisi na kuongeza sehemu ya PS ambayo ipo mtaona, lakini pia kuongeza sehemu kwa ajili ya kunawa mikono kwa maana kwamba choo. Ofisi haikuwa na choo, mtaiona pia. Lakini mtaona ukarabati mkubwa uliofanyika wa miundombinu ya maji taka ndani ya gereza. Miundombinu yake ilikuwa ni chakavu sana. Tunashukuru tumeweza kufanya ukarabati huo. Kwa sasa hata hali ya gereza ukiingia humo ndani utakuta kwamba utaona ni hali tofauti ukilinganisha na mwanzo hali ilivyokuwa. Kwa hiyo imeweza kutusaidia. Lakini haya yote tunayofanya ni kutokana na nguvu kazi ambayo tunafanya kazi nyingi za miradi mbalimbali, ambayo hiyo miradi ndio inaweza ikatuwezesha kupata chochote ambazo tunaweza tukafanya haya mabadiliko yote.
Licha ya kuwa ukarabati wa miundombinu ya gereza ilikuwa ndiyo kipaumbele chake cha kwanza, lakini hakuishia hapo, bali ameendelea na ukarabati wa nyumba za maafisa na askari, huku misingi ya nyumba mpya zipatazo 6 ikiwa tayari imejengwa.
Ukarabati kwa kiasi nyumba ya mkuu wa gereza ili at least kwa kiasi fulani na yenyewe iwe katika mazingira mazuri. Lakini pia tumeweza kwenda mbele, tumeanza ujenzi wa nyumba za kujitolea, kwa maana ambazo pesa hizi za miradi ya ubunifu ndizo zinazofanya kazi katika ujenzi wa zile nyumba. Tumeanza sasa tuna misingi ya nyumba za twin one, misingi mitatu ambayo tumeshafikia usawa wa misingi, na tunategemea hivi karibuni kama ratiba itaenda kwa kadri ambavyo Afande CP atabariki tarehe 18 aweze kuja atuwekee jiwe la msingi na shughuli nyingine ziweze kuendelea.
Akitambua umuhimu wa afya katika uzalishaji, ya kwamba huwezi kutumia rasilimali watu kwa maana ya maafisa, askari, wafungwa na jamii nzima iliyo goigoi, mkuu huyu wa gereza amefanikiwa kujenga zahanati ya viwango inayotarajiwa kuzinduliwa na mkuu wa jeshi kwa siku za hivi karibuni.
Lakini hatukuishia hapo tu. Tuliweza kuendelea na ujenzi wa zahanati. Na zahanati ilikuwa inajengwa kwa pesa za serikali, pia tuliletewa kama karibu mara mbili. Nilifika kwamba pesa zilikuwa tayari zilishakuwa zimeletwa. Lakini kwa awamu ambayo nilikuwepo nililetewa milioni 6 kwa ajili ya kumalizia ile hospitali. Lakini milioni 6 ilikuwa ni hela nyingi sana, Afande CP alinipa, lakini ilikuwa bado ni kiasi ambacho kisingetosha kufikia kumaliza pale ilipofikia. Namshukuru pia afande. Lakini kupitia hizi hizi pesa za miradi kamati imejitahidi, hospitali tumeweza kuikamilisha. Kwa mpaka sasa changamoto kubwa ni vifaa tiba na furniture. Lakini tuna imani kabisa kwamba kila kitu kitakaa sawa kwa sababu nguvu tunazo na uwezo upo, na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumeweza kuagiza dawa hizo vifaa tiba, kwamba kupitia kwa DMO mfamasia ametuagizia hivyo vifaa tiba baadhi ambazo sasa tukishaletewa watakuwa wanakata pesa zake taratibu kwa kadiri tunavyoendelea kufanya kazi na ile bima. Kwa tayari kituo hiki ni kituo ambacho kinatoa huduma za bima na huduma nyingine. Na tiba tayari tumeshaanza kutoa toka tarehe 1 mwezi huu, watu wanatibiwa pale, maafisa askari, lakini pamoja na familia zao na jamii nzima inayotuzunguka.
Japo ufunguzi rasmi bado. Sasa hivi mkifika pale mtakuta kuna maandalizi tu ambayo yanaendelea kwa ajili ya ufunguzi rasmi. Lakini pia tumeenda mbele zaidi, tumeweza kuanzisha jengo lingine ambalo la huduma za mama na mtoto wanaita RICH. Kwa hiyo nafikiri hilo pia tutalikamilisha siku za mbeleni, itakamilika, tutakuwa tunatoa hizo huduma. Tumejikita tuweze kutoa huduma nyingi iwezekanavyo.
Je, mganga wa zahanati na wananchi wanaozunguka gereza wanazungumziaje uwepo wa zahanati hiyo?
Kwa majina naitwa Kenazi William, ni inspekta wa jeshi la magereza, ni mganga mfawidhi katika zahanati ya gereza Kongwa. Ya binafsi nampongeza Kamishna Jenerali Afande Sulemani Mzee kwa kumteua Afande Ngilangwa ambaye ndio mkuu wetu wa gereza Kongwa. Kiukweli amethubutu katika ujenzi wa zahanati yetu, imekuwa ni chachu katika wilaya yetu ya Kongwa. Binafsi nampongeza Afande Ngilangwa kwa kuwa zahanati ya gereza Kongwa bila yeye mpaka navyoongea hivi sasa isinge katika hatua yetu tuliyofikia. Zahanati yetu tunaenda kuifungua hivi karibuni, tutaifanyia uzinduzi, lakini tunatarajia kutoa huduma mbalimbali. Moja ya huduma itakuwa ni diagnostic center katika upande wa upimaji wa kifua kikuu, lakini pia na ukoma. Tutatoa huduma mbalimbali za kimaabara, tutapima vipimo mbalimbali kwa wananchi wanaotuzunguka katika maeneo yetu, askari, wafungwa na mahabusu, pamoja na jamii nzima inayotuzunguka.
Kwa jina naitwa Fatina Abdalla Ali, ni mwenyeji wa Kongwa mjini. Kwanza tulikuwa tunashukuru kwa kupata zahanati kwa kutusaidia wananchi labda wa wilaya ya Kongwa, tulikuwa tumefurahi sana. Na pili, tulikuwa tunashukuru sana kwanza kutuletea mkuu wa gereza mwanamke mwenzetu. Pia tunasema wanawake tunaweza, ni jambo la kushukuru. Tatu, tunashukuru sana kwanza pia kuishi na jeshi la magereza kwa vizuri. Kwa kweli tunaishi nao kama ni ndugu, hapo tunashukuru sana. Pia tunashukuru kwa kutuletea mradi wa zahanati ambaye utusaidie. Tatu, pia tunachoshukuru zaidi ili mtuendelee kutuboreshea zaidi ambacho kinatakiwa tukipate katika zahanati hii. Changamoto ambaye zaidi inatakiwa mtusaidie, kwanza kupata x-ray, pili kupata ultrasound. Unakuta saa nyingineyo tunaondoka labda kwenda hadi Dodoma, umeona, ili kupata majibu ya uhakika.
Naitwa Neema John. Sisi tumepokea vizuri tu huduma kwa sababu ndo kama alivyotoka msemaji mkuu mwenzangu. Hospitali zilikuwa mbili tu, dispensary hiyo hapo na kule juu. Alafu hapa ni karibu sana na jamii. Kwa hiyo mtu mwingine anakosa hela bodaboda, anaweza tu kumshika mkono mgonjwa wake mkono akamleta hapa mara moja.
Mkuu wa gereza akimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa fedha anazotoa ndani ya halmashauri, amesema fedha hizo zimesaidia sana mradi wake wa matofali kuendelea vizuri, kwani miongoni mwa wateja wake wakuu ni watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kongwa.
Ya matofali ukiangalia nchi nzima magereza tunafanya. Na sasa hivi tu afande CGP alikuja na kauli moja, nakumbuka katika kikao cha maofisa in charge na marapiozi, aliagiza kila gereza anataka kuona lina mashine ya tofali. Kwa hiyo ni maelekezo tunatekeleza. Na mkuu wa gereza unapofanikiwa unapata, na anatusaidia pia kupitia shirika la Shima, shirika la magereza, tunaendelea kunufaika kupata mashine hizo. Baadhi ya magereza wanaokuwa wanahitaji wanapata mashine, wanaendelea kufanya miradi yao ya matofali. Kwa upande wa gereza Kongwa, mradi wa matofali umekuwa ni mradi mama, mtauona. Na haya yote tumeyafanya ni kutokana na mradi wa matofali. Tunashukuru kwa ushirikiano mkubwa ambao upo baina yetu sisi pamoja na taasisi mbalimbali, hususan halmashauri. Wametupokea vizuri, naweza nikasema tunashirikiana nao vizuri sana. Kwa kazi nyingi za halmashauri hususan za tofali, kutokana na sasa hivi maendeleo ambayo rais wetu Mama Samia anatoa pesa, anamwaga mihela. Kwa hiyo maendeleo yanafanyika kwa kasi sana. Kongwa pia kama wilaya ilinufaika na madarasa yale ya pesa za COVID-19. Sisi kama gereza tumefyatua 80% ya yale matofali, tuseme shule zote tumesupply shule nyingi, takriban shule 16, ni madarasa mengi.
Kwa hiyo kupitia hilo na sisi tumeweza kupata pesa ambayo hiyo pesa imeweza kutuwezesha kufanya haya yote ambayo ninayazungumza na mtayaona, mtapita mtayaona.
Naye msimamizi wa miradi ana haya ya kusema.
Namba P 6356, mkaguzi msaidizi wa magereza Ali Celestine Mgunda. Mimi ni mwenyekiti wa miradi gereza Kongwa. Nashukuru kama tulivyoangalia miradi yetu yote tunaendelea nayo, lakini mradi mkubwa na unaotusaidia gereza Kongwa ni mradi wa matofali. Mradi huu umeweza kutusaidia kufanya mambo mengi kama mlivyoona, tumeweza kufanya ukarabati wa gereza, ukarabati wa nyumba ya mkuu wa gereza, pia tumeweza kufanya ukarabati wa ofisi zote ndani ya gereza. Tumeendelea pia na kusaidia kwenye kukamilisha ujenzi wa zahanati yetu kama unavyoona, hela pia miradi imeshiriki, na pia sasa tumeanzisha bwalo, iko katika hatua za mwisho mwisho, tunamalizia ujenzi. Lakini yote kwa yote tumshukuru sana mkuu wa gereza, maana baada ya kufika kwake kama unavyoona kwenye mradi wetu wa matofali tulikuwa na mashine moja, lakini kwa nguvu zake na jinsi anavyotuongoza vizuri tumeweza kufikisha sasa tunazo mashine tatu za kufyatua matofali.
Kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu. Hivyo, mbali na miradi mingine inayoingiza kipato cha gereza, lakini pia mkuu wa gereza kupitia ubunifu wake, huku akishirikiana na mamlaka za juu za viongozi wake na maafisa na askari anaoongoza, ameweza kufufua shamba kubwa la ekari 84 lenye idadi ya mikorosho 2843 na mavuno ya awali yameshaanza.
Gereza hili lina kambi mbili, kuna kambi Mkoka na kambi Manyata. Hizi kambi zinajihusisha na swala zima la kilimo. Gereza Mkoka, kambi Mkoka ndio hasa tegemeo kubwa kwa masuala ya kilimo na ndio linalotuwezesha kulisha lockup yote hii. Tunategemea mazao kutoka kambi Mkoka na kwa sasa zaidi kutoka kambi Manyata. Kwa sasa hivi huko makambini shughuli za kilimo zinaendelea. Kambi Mkoka tunajishughulisha pia na zao la korosho. Tuna mikorosho kule kama mikorosho 2843. Na kwa muda wa miaka mingi kidogo shamba lile lilikuwa kama limesahaulika, kwa maana kwamba tangu bodi ya korosho ilipokuwa imevunjwa, shamba lile pia lilikuwa limesimama kidogo kutokana na kukosa ruzuku. Lakini kwa sasa tumekuja na kasi nyingine, jeshi la magereza, kuhusiana na lile shamba. Mkuu wa jeshi ameweza kutoa fedha shilingi milioni 36 ambayo imesaidia kufufua ile mikorosho. Kwa hiyo mikorosho imerudi katika hali yake nzuri kabisa, na kwa sababu tuna wataalamu magereza, tuko na wataalamu wa kilimo, lakini kwa upande wa mikorosho pia tuko na wataalamu wa zao la korosho, wako vizuri. Wameweza kusaidia ile mikorosho kurudi katika hali yake ya kawaida. Tangu mwaka jana 2021 mwezi wa 9 tuliweza kuanza kuifanyia usafi ile mikorosho, lakini pia kuipuliza dawa tofauti tofauti kutokana na wataalamu walivyoelekeza na walivyofanya, na mpaka mwezi wa 12 mwaka jana mwishoni tumeanza kuokota korosho, na mpaka sasa tumeshaokota tuna takriban gunia 26 na uokotaji wa korosho unaendelea. Kwa hiyo kama gereza pia tumejipanga kuhusiana na ile kambi kwa zao la korosho kwamba tuje tutafute mashine kwa ajili ya kubangua zile korosho tuweze kuziongezea thamani. Tuna imani kabisa tukiongeza thamani bei yake itakuwa kubwa kuliko kuuza korosho ikiwa na maganda yake.
Mabadiliko ya tabia nchi ni changamoto ya taifa na dunia nzima kwa ujumla. Kamishna Jenerali wa Magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021 wakati akihutubia maafisa na askari wa makao makuu Msalato jijini Dodoma kwa niaba ya nchi nzima katika kufunga mwaka 2021 na kukaribisha mwaka 2022, alitoa maagizo ya kwamba magereza yote yapande miti, agizo ambalo linatekelezwa na mkuu huyo wa gereza kwa ukamilifu.
Na sisi kama Kongwa tumejipanga, na sio kujipanga tu, na tumeshaanza kupanda miti. Tumeshaanza kupanda miti kwa sababu mvua hizi ndo lazima tuzitumie kwa ajili ya upandaji wa miti. Tumeshapanda miti ya kutosha tu, lakini pia kikombe hiki tulikipokea mwaka jana mwezi wa 6 kwa ajili ya Dodoma ya Kijani. Maanake sisi kama gereza Kongwa ni wadau wakubwa wa utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo kikombe hiki kilikuwa ni kwa ajili ya ushindi wa utunzaji wa mazingira.
Na mimi kama mkuu wa gereza sitakubali kikombe hiki kitoke. Kwa hiyo nina imani kabisa mwaka huu kikombe tena kitakuja kingine. Kwa hiyo niko hivyo.
Je, ni nini kinamsukuma huyu mkuu wa gereza kujituma kufanya yote haya?
Katika tasnia nzima ya uongozi, naweza nikasema kila mmoja yupo namna ambavyo ameumbwa. Mimi binafsi sipendi uzembe, lakini pia huwa sipendi kukaa katika mazingira machafu. Lazima ni declare. Na katika kudeclare hivyo sio kwamba na walaumu hao waliopita, ni kila mtu na mtazamo wake. Lakini pia fursa, unaweza kuangalia fursa wakati uliopita, fursa hazikuwepo, labda fursa za kuweza kusema mkuu wa gereza athubutu afanye hiki. Nazungumzia miaka 1900 hapo. Achia miaka hii ya 2010 na kitu. Miaka 2000 kutokana na uongozi ambao tulikuwa tunao, mfumo lazima tuwe wa kweli. Lakini mfumo kama unaruhusu kwamba unaweza ukafanya hiki kwa kufuata sheria na taratibu, unaguswa, ni lazima ufanye. Na mimi niseme tu niko tayari kufanya kazi, yani kufa na kupona. Kwa sababu nafahamu kwamba nafanya kwa ajili ya jeshi langu, kwa faida ya jeshi, lakini kwa faida ya nchi yangu na kwa faida yangu mimi mwenyewe, kwa sababu mshahara unaingia.
Je, kiongozi huyu ambaye ni mkuu wa gereza wa 22 tangu kuanzishwa kwa gereza hili mwaka 1949 amewezaje kutumia rasilimali watu kidogo kufanikisha miradi hii?
Kweli wafungwa wanajitoa. Wafungwa wapo ni wachache, na mgawanyiko ukiangalia kwamba wafungwa wengine wanatakiwa wawe Mkoka, wengine wawe Manyata, shughuli nyingine ziendelee za kilimo, lakini na hapa miradi hii iendelee. Wafungwa nimejaribu kuongea nao kisaikolojia na kuwaambia tu kwa uchache wetu tunaweza kufanya kazi. Kwa hiyo wanajituma sana. Kwa wakati mwingine kazi nyingine anafanya askari kama askari. Hata mfungwa kama atakuwa ndani ambayo inatakiwa yeye aendelee atafanya. Mfungwa atatakiwa alale, aingie kulala, lakini kuna kazi labda mfano kumwagilia zile tofali. Askari wa genge ataenda kumwagilia. Kwa hiyo pia ndio imesaidia.
Je, miradi hii inawezesha gereza kujitegemea kwa 100%?
Kwa namna ambavyo Kongwa ipo na kwa namna kambi zake zilivyo, kama tutaziwekea mipango mkakati mizuri, uwezo wa kujilisha 100% upo. Kwa sababu kwa upande ule wa kambi Manyata kuna tatizo moja la umeme kule na kuna tatizo la maji. Kwa hiyo umeme tukipata na maji tukipata, tuna uwezo wa kufanya horticulture moja nzuri sana, kwa sababu hata wataalamu wa kilimo wamehamishiwa wapo na wanasema hicho kitu. Kwa hiyo tupo pia kwenye mkakati wa kuhakikisha tunapata kule kisima cha maji, lakini sio maji tu, kuhakikisha tunapata umeme. Na tulishafuatilia kwa ngazi ya wilaya na walishafanya tathmini wakajua kiasi cha pesa zinazohitajika pale ni milioni za hela, lakini wakasema wataingiza kwenye bajeti ya serikali ya kwao ya TANESCO, kwa sababu ile ni taasisi na watafanya hivyo. Kwa hiyo niko katika mazungumzo na kufuatilia waweze kutusaidia katika hilo. Tukifanikisha hilo, uwezo wa Kongwa kujilisha 100% utakuwepo. Sidhani kama tutakuwa tunahangaika sana.
Akiwa ni mwanamke mwenye majukumu mengine ya familia, amewezaje kusimamia shughuli za serikali kwa ukamilifu?
Hayo mambo yote yatakuwa yaende sambamba. Ndio maana unaambiwa ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Kwa hiyo unagawa. Ukiwa kazini unafanya kazi, ikiwa wakati wa ulezi unakuwa kwenye ulezi. Maanake ingekuwa hivyo sasa ndo watu angalie, kwa sababu sisi ni walezi, tusifanye hizi kazi za madaraka na mengine, basi kungekuwa hata hakuna mawaziri na rais wetu asingekuwa rais. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kwa udi kabisa, pia ni kwa ajili ya kumuunga mkono rais wetu Mama Samia kwamba yuko na watu wapo nyuma yake. Kwa hiyo hilo swala mimi halinisumbui na lazima lisinisumbue, kwa sababu hata afande CGP anajua kabisa kwamba wewe ni mke wa mtu, tena anajua kabisa mke wako pengine ni raia anafanya kazi pengine taasisi nyingine kabisa, na hata kama ni labda ni mtumishi wa serikali au ni askari mwenzio, ni ofisa, anajua. Kwa hiyo anapokutoa kupeleka sehemu nyingine sio kwamba hajui, lakini ni kipindi lazima hicho kipite na utakutana tena na kipindi kingine. Kwa hiyo kazi sasa akilini mwako kugawanya yale majukumu.
Nini ushauri wake kwa wanawake wengine ambao wanaweza kuogopa uongozi kutokana na woga unaosababishwa na historia ya mfumo dume?
Ninachoweza kuongea kwa maafisa na askari wote nchi nzima, hususan wanawake, nataka tu niwaambie maafisa na askari, yani muwe tu tayari kufanya kazi na mjitoe. Sisi kama wanawake tunaweza, hatushindwi, na huu ni mfumo tu Ambao ulikuwepo na pengine uliwekwa bila hata kujua. Wakati mwingine mwanamke anaweza kufanya vizuri kuliko hata mwanaume. Tumeumbwa hivyo. Lakini ni kwa sababu tu ya mfumo uliokuwepo. Lakini kwa sababu afande CGP amekuja na hii sera nzuri, tunaifurahia sisi wanawake. Tumethubutu na tunaweza. Mimi niseme tu ninachoweza kusema kwa afande CGP, kwanza namshukuru sana. Haikuwa kazi rahisi. Siku hiyo nimesomeka kuwa mkuu wa gereza. Mimi mwenyewe kwanza nilishangaa. Sababu gereza ni la wanaume. Wapi mwanamke kuwa mkuu wa gereza? Lakini nilishangaa kwa sababu haikuwahi kuwepo.
Nini ushauri wake kwa wakuu wengine wa vituo vya magereza ambao wanaweza kukwama kuanzisha miradi kutokana na mazingira ya vituo vyao?
Hakuna gereza ambalo halina fursa kabisa. Ndio maana nimekuambia mimi nina kama miezi 8. Lakini miezi 8 yangu ukirudi nyuma, hiyo mwezi wa 6 mwaka jana, kama ukifika una roho ndogo unaweza kuomba tu kwamba naomba basi mzee, ili gereza basi. Lakini unatakiwa ufike, usome mazingira na uangalie nini utafanya. Usikubali kushindwa. Haikuwa rahisi hata hapa mazingira mnaona tuko hivi, haikuwa rahisi. Kwa hiyo kila sehemu kuna opportunity zake. Ila tatizo sasa litakuja utakapoona kwamba opportunity haipo, ni pale ambapo unakosa uzalendo. Kwa sababu kidogo utakachotaka utataka ukiweke mdomoni, sio ufanye kwa ajili ya jeshi. Ninachokiona sasa hivi, kwa sasa hivi jeshi letu uzalendo ndio unaanza kuingia. Hapo katikati nadhani tulikuwa tumepeleka sio wapi. Uzalendo umeanza kuingia. Hata mimi kwa umri wangu ninaambiwa zamani magereza kama magereza ilikuwa tajiri sana. Zamani, maana hata mimi kabla sijaingia hata majeshi, labda kabla hata sijazaliwa. Hapo katikati sijui ikaenda wapi. Lakini sasa naona afande mzee anarudisha, afande CGP anarudisha ule uzalendo. Na niseme tu kweli, RPOs, wakuu wa magereza mbalimbali wanajitahidi sana. Yaani wakuu wa magereza unapokaa wanahangaika. Kila mmoja anahangaika alitoe vipi gereza lake. Na afande CGP amefanya kitu kizuri kwa sababu kwa mfano kuna grupu la officer in charge. Unatakiwa lazima uwe unarusha kinachoendelea kwako. Sasa hata kama umelima mchicha, sema nimelima mchicha. Sasa wewe utakuwa unarusha mchicha kila siku, wenzio wanajenga misingi ya nyumba, wanajenga nyumba zinapanda, wanabadilisha ofisi, wanafanyaje? Je, utarusha kila siku mandazi? Haiwezekani. Katika hali ya kawaida ya kibinadamu lazima utaumia. Na wewe utataka lazima nifanye kitu ambacho hata wenzangu wakikisikia wanaenda wanasema ndio pale pana officer in charge.
Nini ombi lake kwa mkuu wa jeshi na serikali kwa ujumla?
Ombi langu kwa mkuu wa jeshi ni kwamba naomba tu mkuu wa jeshi aendelee kulipigania jeshi la magereza. Asimame kwa ajili ya jeshi la magereza kama alivyoamua kusimama. Najua changamoto ni nyingi anazipitia. Vikwazo ni vingi anavipitia. Sisi binadamu unajua hatufanani. Unaweza ukafanya hiki kizuri na mwingine anaona hiki hapa sio kizuri. Kwa hiyo mapito ni yapo mengi, lakini sisi tuko nyuma yake na tunamwangalia yeye anafanya nini. Na tupo tayari kufanya yale ambayo anatuelekeza. Kwa hiyo asisite kutufundisha, asisite kutuelekeza, atutume. Sisi tupo tayari kufanya kazi wakati wote. Lakini serikali kwa ujumla niseme iangalie jeshi la magereza. Iangalie kwa jicho lingine. Jeshi la magereza ni jeshi ambalo linahitaji mabadiliko makubwa na limekuja kivingine sasa. Serikali iweze kurusha jicho lake hapo.
Je, maafisa, askari na wananchi wengine wana mtazamo gani dhidi ya mkuu huyu wa gereza kutokana na utendaji wake?
Kwa ujio wa Afande Tekla Ngilangwa katika gereza letu amefanikisha mambo mengi sana ambayo ni mazuri sana. Tunampongeza sana Afande Kamishna Jenerali kwa kutuletea Afande Tekla Ngilangwa katika gereza letu. Tunashukuru sana.
Naitwa Sergeant Baraka Mlimboka Katenga. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru kamishna wa magereza Afande Selemani Mzee kwa kututeulia mkuu wa gereza ambaye ni Afande Tekla Erasto Ngilangwa kwa kutuongoza sisi hapa, kwa sababu hii ndio mara ya kwanza kwa gereza letu kupata mkuu wa gereza mwanamke ambaye.
Mimi kwa majina naitwa Mama Maegela au Mrs. Maegela. Mimi ni mama wa line ya Kongwa Magereza. Mimi ni mwenyekiti wa kina mama hapa Kongwa, ni kiongozi wa kina mama, umoja wa kina mama hapa Line. Kweli hapa tumeona mabadiliko tofauti na jinsi nilivyokuja mwaka wa juzi, kwa sababu tulivyokuja hapa, yani ni mabadiliko makubwa ambayo tumeyaona kuanzia muda mfupi huu. Yani tuanzie tuseme kwamba toka alivyokuja huyu mama, yani maendeleo jinsi tunavyoyaona yanavyokuja, kwa kweli tunashukuru.
Naitwa Florence Martin Msezi Ali Alphonse Mgunda. Kwa kweli kwa kipindi kifupi cha mama huyu kuja hapa Kongwa, ameboresha mambo mengi kwa kweli. Ameleta mradi wa matofali, mradi huo ulikuwa haupo, yaani ulikuwepo unasuasua sana, lakini alivyokuja huyu mama amefanya mambo makubwa sana.
Mhamasishaji na mtunzi wa vitabu vya maendeleo raia wa Canada, ndugu Brian Tracy aliwahi kusema, viongozi hufikiria na kuzungumza juu ya suluhisho, wafuasi hufikiria na kuzungumza juu ya shida. Hakika huyu ndiye mkuu wa gereza, mrakibu wa magereza Tekla Erasto Ngilangwa, ambaye si tu anakidhi matarajio ya mkuu wa jeshi bali pia anaakisi uongozi wa nchi uliopo madarakani kwa hivi sasa kwamba wanawake wanaweza kuongoza. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.